Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki leo amefutilia mbali leseni zote za kampuni za kutengeza vileo na kuagiza ukaguzi wa biashara hizo ufanywe kabla ya leseni mpya kutolewa. Akizungumza katika eneo la Magutuni katika eneo bunge la Maara, Gavana Njuki amesema baadhi ya watengezaji vileo wamekuwa wakitumia leseni bandia kuendesha biashara zao.
Ukiangalia ministry saa hii ya Interior imeitika sisi wito wetu wa kusema kwamba all the manufacturers in Kenya should have their license withdrawn until the inspection is done na ijulikane kwamba ile vitu wanatengeneza iko timamu. As we stand here today in Tharaka Nithi County, there is no industry that has been licensed either by the national government or the county government to brew any pombe in Tharaka Nithi County. Hata hapa tuko katika Magutuni, ile company inaitangwa Kera Hills Limited, hatujasema imefungwa, lakini license yake has been suspended until inspection imefanywa na imekubalika na KRA, Kenya Bureau of Standards, Tharaka Nithi County and the Department of Health. Saa hii haifai kuwa ina operate. And that begs the question, swali. Itakuwa aje ile pombe ile factory ilikuwa inatengeneza, hiyo factory ya Kera Hills? Nasikia inaitwa Sweet Waters. Kuna wengine wananiangalia vibaya hapa. Ati inaitwa Sweet Waters. Factory ilifungwa. Ikaambiwa simamisha production mpaka tufanye inspection ndio tuhakikishe kwamba kila kitu yani iko tayari. Lakini bado ukienda kwa soko hiyo pombe iko, inatoka wapi?